Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Sauti sio ya mwingine, ni Simba, Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenye Mwabuza. Leo hii nataka niwaletee somo kwa wale ambao wamekwama kimaisha, wale ambao wamekwama kimaisha, jinsi ambavyo unaweza kujikwamua katika maisha. Mambo yako hayaendi, ukianza biashara inaisha, ukiajiriwa kazi unafanya miezi miwili mitatu unafukuzwa. Mtu ambaye hako na nuksi sugu, ambao ashajaribu mbinu zote ikashindikana, wewe ndio makesi kila mara kwa mara kwenye familia. Mara mwanao kafanya hivi, watoto wako wanaharibikiwa kwenye familia, wasichana ndio hao hawaoleki, mavijana ndio hao hawapati kazi, na kusoma wamesoma. Jinsi ambavyo unaweza kuamua familia yako katika hili tatizo. Leo hii nimewaletea dawa kiboko, ambao mtu ambao upo na familia, upo na watoto, upo na familia kubwa na mambo hayaendi katika familia yako. Nataka unisikize kwa makini juu baadhi za dawa ambazo tunataka kuzitumia, baadhi ya hizo dawa ambazo tunataka kuzitumia zipo hapa hapa. Zipo hapa hapa zote. Kama utakuwa mgeni kwa hii channel, kabla tujaendelea masomo, na kuomba ufinye alama ya subscribe, utafinya alama ya kengele ambayo itatokelezea hapo, ndio huwe mtu wa kwanza kupata mada zangu nikiziweka kwenye mtandaoni, na utafaidika nayo pia kwa kupata elimu, na zingine utakuwa unazifanyia wewe mwenyewe, na usiwe mchoyo pia, unaweza share kwa marafiki zako ili pia wapate elimu. Haya, sasa wacha nataka tuendelee kwa masomo. Ukitaka kukwamua familia utaikwamua kivipi? Tupo na hii matawi hapa ambayo mnaiona. Hii viazi poli, tutatumia majani ya viazi poli, tutatumia hizi mrenda za poli. Hizi ni mrenda za polini hapa. Tutachuma majani ya mrenda ya polini, tutachuma hii majani hapa, na tutachuma hii hapa pia majani yake, na tunarudi kwengine tutachuma hii hapa, hii ua na majani zake. Utazitwanga kwa pamoja zikiwa mbichi, utazitwanga kwa pamoja zikiwa mbichi. Utazifunga kwenye kitambaa cheusi ya kuokota, utaifunga kwenye kitambaa cheusi ya kuokota. Utatafuta kaburi ya mtoto mdogo, bikra mdogo, msichana, mtoto mdogo msichana. Utaifukiza juu ya kaburi kwa muda wa siku 7. Utaenda kutoa ile dawa yako, utaianika kwa jua ya siku moja, usirudie kuianika kesho yake. Utaianika kwenye jua kwa siku moja. Utaushaga, utapata unga wake. Huu unga wake utachimba pembe 4 za boma yako, na moja utachimba katikati ya boma. Utafukiza zile dawa kidogo kidogo, kama umeifunga na kitambaa cheusi, kwa manuizi yako, kwa familia yako. Biidhnillah, boma yako itanyoka, watoto wako wataoleka, vijana wako watapata kazi na familia itainuka. Ukiyajaribu hiyo dawa, utakuja kunipa jibu kwa chini ya mwezi mmoja au miwili. Utaona mabadiliko makubwa katika familia yako. Kengine tena, ukiifanya hivyo pia inakuwa zindiko la wachawi, wezi hawezi wakafika kwenye boma lako. Kila mtoto ambaye atatoka kwa hiyo familia atakuwa na bahati, atakuwa amekingwa na atakuwa hatapatikana na kila aina ya uchawi yoyote chini ya jua. Kama utafanya hivyo, baada ya mwezi mmoja au miwili utanipa jibu. Nataka mfanye hilo zoezi na kila mtu anipe jibu. Na kama pia upo mbali hauwezi kuzipata, pia unaweza piga kwa hizo nambari za simu, tutakuandalia na tutakutumanishia mahali popote upo, na tutakupa maelekezo jinsi ya kutumia. Dawa zipo aina nyingi zaidi zaidi ambao tunaweza kutumia. Kama upo na tatizo yoyote, naomba nipigie simu kwa nambari zangu za simu zenye hapo chini. Upo ndani ya Afrika, nje ya Afrika, dawa inaweza kufikia, tunaweza kutumanishia mahali popote upo ndani ya Afrika au nje ya Afrika, na tukupe maelekezo jinsi ya kutumia. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.